Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ikiwa ni Februari 10, siku ya Jumatatu. Ni katika mwendelezo wa somo la saba linalosema tatizo la uovu. Leo tutaenda kuiangazia mada ndogo isemayo kuna mambo mengi tusiyoyajua. Mwisho wa historia utakuja na ushindi wa upendo juu ya uovu. Lakini wakati huo huo, maswali mengi yanayosumbua akili yanabaki. Tunawezaje kufikiria na kuzungumzia tatizo la uovu kwa njia ambayo inaweza kuwa ya manufaa? Soma Ayubu sura ya 38 aya ya kwanza hadi ya 12. Jibu la Mungu kwa Ayubu linafunuaje tatizo la uovu? Ni kwa kiasi gani tunajua na hatujui kuhusu kile ambacho huenda kinaendelea nyuma ya pazia? Katika simulizi hii, Ayubu alikuwa amepitia magumu mengi na alikuwa ametoa maswali mengi mwenyewe kuhusu kwa nini uovu mwingi na mateso vilikuwa vimempata. Aliomba kukutana na Mungu ili kutafuta majibu kwa maswali yake, bila kujua kwamba mengi zaidi yalikuwa yakiendelea nyuma ya pazia. Katika ua wa mbinguni, tazama Ayubu sura ya kwanza hadi ya pili. Jibu la Mungu kwa Ayubu ni la kushangaza. Hasa ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo maarifa? Ayubu sura 38 ya kwanza na ya pili. Tafsiri moja inaliweka hivi: kwa nini unazungumza sana wakati unajua kidogo sana? Ayubu sura 38 aya ya pili. Na Mungu anaongeza katika Ayubu 38 aya 4. Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Sema kama ukiwa na ufahamu. Soma Ayubu 42 aya 3. Ni kwa jinsi gani jibu la Ayubu linaelezea kile tunachopaswa kutambua kuhusu nafasi yetu wenyewe? Kwa majibu yake kwa Ayubu, Mungu aliweka wazi kwa Ayubu kwamba kuna mambo mengi ambayo Ayubu hakuyajua na hakuelewa. Kama Ayubu, sisi pia tunapaswa kutambua kwa unyenyekevu kwamba kuna mambo mengi yanayoendelea ulimwenguni na nyuma ya pazia ambayo hatuyajui. Ukweli kwamba tunaweza tusijue majibu ya maswali yetu haimaanishi kuwa hakuna majibu mazuri au kwamba siku moja kila kitu hakitatatuliwa. Hadi wakati huo, tunahitaji kutumaini wema wa Mungu ambao umefunuliwa kwetu kwa njia nyingi sana. Fikiria jinsi tunavyojua kidogo juu ya kitu chochote. Kwa nini basi tunapaswa kujifunza kuishi na maswali yasiyo na majibu kuhusu mambo magumu zaidi, uovu na kuteseka? Hii ni Februari 10, mada ya leo ikisema kuna mambo mengi tusiyoyajua. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.